Kijana mmoja amejikuta matatani katika maeneo ya Phillips mkoani Arusha baada ya kuingia katika moja ya duka na kufanya miamala ya fedha, huku kijana huyo akichukua manukato na kuweka mfukoni bila kubaini ya kwamba katika duka lile kulikuwa na kamera. Dada mwenye duka hilo amezungumza na kusema kwamba kijana huyo alifika hapo kwa ajili ya huduma za kifedha, lakini hakufahamu kama kulikuwa na kamera ambazo zilimnasa wakati akiwa anafanya matukio hayo, na kwamba kijana huyo amekuwa na tabia ya kuingia katika duka hilo na kuiba vitu mara kwa mara bila kujua. Na hii ni kauli ya dada huyo akieleza jinsi ambavyo alivyoweza kuweka mtego mpaka kumkamata kijana huyo.
Alisema nataka kukuoa.
Wewe ukamwambiaje?
Nikamwambia kiutani utani hivyo, kama uko serious ungefanyaje?
Nikamwambia sasa kaka unataka nitaolewa na mteja. Tukataniana tukacheka kabisa. Tukataniana. Mimi sikutegemea kabisa kama ungefanya jambo kama hili. Ningekuwa na shida na wewe pale pale nje. Yaani ningefanya tu mwi sijamaliza zi. Hii sekei haitwagwi mwizi.
Kwisha. Kwisha. Baba watu kutoka na nyundo hapo ndani.
Nimejizuilia sana.
Mwingine akatoka na malispana. Bisibisi. Unakuwa
Wala usijamii, usinipigie magoti. Mimi sio Mungu kabisa. Yaani haifai kwenye dini yangu kabisa, usinipigie magoti naomba. Mimi naelewa, sina shida na wewe, lakini ninachofanya ni kwamba kuelewesha jamii kwamba yani mambo yanayoendelea sio mazuri.
isijirudie.
Yaani vijana, kaka mzuri kama wewe handsome, unaenda unafanya kitu kama hichi cha kunitia aibu na una gari lako kabisa.
Na anayo gari yake. Unao gari yako, unao simu safi.
Hebu mlaani shetani kwa hiki kitu kilichotokea.
Unaingia vipi huko?
Tena umepata ujasiri wa kuja asubuhi tena uendelee kunitapeli. Asubuhi ya leo ulichokuwa unataka kukifanya ile pesa, si ni utapeli ule? Mimi naitwa Merisiana, ni mkazi wa hapa Arusha. Jana mida ya saa 10:44 nilipata hapa mteja. Mimi nafanya miamala ya mitandao yote. Jana mida ya jioni ile saa 10:44 hivi nilipata mteja. Alikuja hapa dukani kwangu akanambia nimtumie 21,000 kwenye namba ya mke wake. Mimi nikamtumia 21,000. Nilivyomtumia akanambia naomba niongezee shilingi 2,000 kwenye Airtel Money. Nikamwambia sawa, nikamwekea. Nilivyomwekea akaanza kuniambia mbona nimetamani vitu, nikamwambia karibu nunua. Akasema sawa, ngoja niende. Nikamwambia sawa, karibu tena. Kama dakika 5 hivi akarudi tena. Akanambia mbona ule muamala 21,000 ya mke wangu anasema hajauona? Nikamwambia muamala umeshaenda. Mimi nikamuonyesha message kila kitu na salio. Sasa sijajua kama alikuwa anataka kuona kweli ile message au alikuwa anataka kuona salio langu la Airtel Money. Mimi nikamwambia muamala umeshaenda. Basi akanambia basi ngoja, nikamwambia kama hajapata mwambie angalie salio lake la Airtel Money. Akanambia sawa. Kwa nimwambie angalie, akaenda. Baada ya dakika kama 2 akarudi akanambia ameangalia, anasema hajaiona. Mimi nikamwambia hivi, huo muamala umeshaenda, mwambie apige huduma kwa wateja. Kama hajapata basi ataweza akanini akasaidiwa. Kwa hiyo nimwambie apige huduma kwa wateja yeye. Hapo hapo mteja akawa amekuja. Kama unavyoona mimi hapa mlangoni kwangu pako wazi sana. Nikamwambia sawa, wewe nenda kapige, ukishafanikiwa uniambie. Kama hajafanikiwa basi mimi nitapiga niurudishe kwangu. Akanambia sawa. Mteja akawa amekuja. Kama unavyoona yeye alikuwa amesimama hapa amebana sana ukutani. Mimi nikawa namhudumia yule mteja, nikampa anachotaka, nikaingia huku ndani kutoa change. Sasa nilivyoingia kutoa change, mimi nimegeukia huku nyuma, akawa anasomba vitu hapa kwenye display. Akachukua vitu akawa anaweka mifukoni, akawa anaweka mifukoni. Mimi sijajua. Nilivyorudi kumpa yule mteja change, nikamwambia kaka, mbona nani sioni baadhi ya vitu hapa? Akanambia labda umeuza. Nikamwambia hapana, sijauza. Sasa hivi vilikuwepo. Akanambia mimi sijui, labda umeuza. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Akanambia mimi nitumie hela yangu bwana niende. Nikamwambia hapana, siwezi kukutumia hiyo hela, hiyo hela imeshaenda. Akanambia hapana, haijaenda. Nikamwambia hiyo hela imeshaenda, piga huduma kwa wateja. Wakati huo mimi na connect hapo kwenye PC yangu niangalie kwenye kamera. Nikasemaje kama hii kitu kimepotea hapa hapa, ngoja niangalie kwenye kamera. Akaniuliza una CCTV dukani kwako? Nikamwambia ndio ninayo. Wakati huo mimi nikawa naunganisha wifi yangu niwashe na PC niangalie kwenye kamera. Kweli akanambia mimi naondoka, mimi nawahi. Nikamwambia sawa, kama muamala hujaenda mimi nitakujulisha, andika namba yako hapa. Namba yake hii hapa, akaiandika hapa kwenye daftari. Basi Akaenda, mimi nilivyoangalia kwenye kamera sasa nikaanza kuangalia kuanzia saa 9 naziona bidhaa zipo. Kuanzia saa 10 bidhaa zipo. Saa 10 na dakika 46 ndo naona lile tukio sasa anavyofanya, nikamwangalia na ni yeye kabisa. Sasa nilivyoona ni yeye kabisa ndo nika nini? Ikabidi sasa niite watu hapa, kuna garage hapa, kuna watu wengine wenye maduka, nikaanza kuwaita, nikamwambia jamani kuna mwizi. Akasema mwizi kaiba nini? Nikaanza kuonyesha ile CCTV jinsi alivyokuwa anafanya. Kwanza alitaka kuniibia kwenye M-Pesa, akashindwa, akaendelea sasa kusomba vitu anaweka kwenye mifuko. Basi mimi nilivyoita watu wakaona, wakaniambia sina namba yake ameandika, nikamwambia ndio. Tukaanza kumpigia. Nikamwambia kaka, njoo chukue hela yako mwenyewe, mimi sina floti. Akasema wewe nitumie tu kwenye namba hii hapa. Nikamwambia hapana, siwezi kukutumia kwenye namba nyingine. Wewe njoo tu chukue hapa dukani kwangu ukatume kwa wakala mwingine. Akanambia hapana, mimi nakutumia namba nyingine, wewe nitumie kwenye hiyo namba. Mimi nilichofanya nikapiga kwenye Airtel huduma kwa wateja, nikamwambia kuna muamala umeibiwa 21,000, naomba mnirudishie. Kweli Airtel wakanirudishia. Alivyoona kule message kwamba huo muamala umerudishwa, ndo akachanganyikiwa, akaanza kunipigia simu na kutuma message. Sisi tukamwambia njoo dukani uchukue. Kweli bwana, kama Mungu, jana hiyo hakuweza kuja. Leo asubuhi mida ya saa 5 hivi na nusu akaja. Alivyokuja ndo nikamwambia watu, jamani huyu ndo mule mwizi wa jana. Watu wakanambia ni kweli, toa ushahidi tuone. Nikawapa CCTV wakaangalia jinsi alivyokuwa anafanya, ndo wakambananisha, ndo hivyo. Kwa hiyo jamani, tuweni makini watu wenye maduka, mawakala, waizi ni wengi na wanatumia njia nyingi tu. Na nina wasiwasi pengine huyu ndo yule anayesemaga tuma kwenye namba hii, tuma kwenye namba hii, maana amenitumia namba kama 5 ambazo zote ananiambia nimtumie kwenye namba hiyo hiyo. Sasa nashangaa mtu ana namba zaidi ya 5 na zote zinafanya kazi. Asubuhi alivyokuja, baada ya kumhoji, nikamuuliza kaka, jana nilikuona kwenye kamera ulichukua vitu vyangu. Akanambia ni kweli kabisa nimechukua. Nikamwambia hivyo vitu viko wapi? Watu wengine wakaanza kumhoji. Akasema hivyo vitu viko kwa mama yake, ndo tuko hapa tunamsubiri mama yake. Ikabidi sasa nifanye namna, na huu ni ufunguo wake wa gari na ana gari kabisa. Ikabidi sasa tumnyang'anye na funguo za gari, mimi hapa nina funguo zangu za gari mpaka pale atakaponilipa haki yangu. Na hii sio mara ya kwanza, ni mtu ambaye anaonekana hapa ndo anafanyaga matukio yake, kwa sababu mtu mgeni hawezi kufanya tukio sehemu ambayo haifahamu.
Nilichukua vitu hivi deodorant na hii perfume na hii deodorant ndio nilichukua kwenye duka lake. Sana sana naweka hela kwenye natuma hela kwa mke wangu. Sababu ya msingi sina, hii ni mara ya kwanza. Hii imenitengenezea picha mbaya na imenichafua, imechafua CV yangu, imenitengenezea picha mbaya kwa watu. Jamii kwa ujumla nimeshaanza kuniona kama mimi mtu ambaye sio mwaminifu, yani nimejitengenezea picha mbaya kusema kweli, yani nimetengenezea CV mbaya, yani imenichafua kwa kweli kusema kweli. Nakiri kwamba nimefanya vibaya. Sio jambo zuri kwenda kwenye duka la mtu afu unafanya vitu ambavyo havimpendezi. Yaani mtu anakuwa anahudumia kama ndugu, kama jamaa, inakuwa haipendezi kwa kweli. Inaniuma kwa moyoni, hata ninavyoongea hivi inaniuma sana. Sikutegemea atatokea kama haya. Na sikupenda yawe hivi, yafikie huku. Kusema kweli. Kwenye account kule ilionekana, ilisoma kwenye account. Alituma ilionekana. Sema baadaye miamala ikawa haionekani, mara anasema anapiga simu anasema kwamba hela haionekani. Mara sijui imerudishwa hela na nini, vitu kama hivyo vikawa vimejitokeza. Yule wife alikuwa ananiambia kule ambaye ametumiwa hela. Nasema wahusika naombeni msamehe, sio tabia yangu, naomba msamehe tu. Nimepotoka, nimeenda njia tofauti, lakini sio tabia yangu. Hata mtoto akinyea mkono huwezi kukata, inabidi tu ufute maisha yaendelee. Kwa hiyo naomba tu nisamehe aishi. Sikufanya hivi kwa leo. Sio tabia yangu ya wizi kabisa, wala kudokoa vitu vya watu, hamna. Ni bahati mbaya tu imejitokeza. Kidogo nilikuwa nimekunywa pombe kidogo hapo Sky, ndio maana kidogo nikawa nipo siko sawa. Nasema akili yangu haikuwa iko sawa sababu nilikuwa kidogo ninakunywa hapo Sky, kwa hiyo kidogo akili yangu ilikuwa haiko sawa, imejitokeza tu bahati mbaya kusema kweli. Nakiri kwamba ni bahati mbaya tu. Sema kama yani ikitokea kama nikakuta kwenye situation kama hii, ni bora nipigwe moto tu kuliko na aibu ambayo nimeipata leo.
Naitwa Lota. Huyu jamaa alivyokuja hapa nilimkuta, ila nikapata huduma yangu wakati naondoka, na yeye alikuwa ashamaliza huduma, kumbe sikujua kama ameshaiba tayari. Akita naondoka akamwambia sister, nimekupenda nataka nikuoe.
Mimi nikadakia nikamwambia vipi, kwani unawaga tu mtu wa kwa nini kwa kukurupuka kiivo? Kama uko serious nitakuwa ungemfuata mwenyewe umwambie bana moja mbili, lakini sio kwenye halaiki ya watu. Basi jamaa kaondoka, mimi ndo hivyo nilikuwa nimemuona hivyo, lakini sikujua kama ni mwizi. Kisha jamaa anakaa hapo Ngaranumbe uwanjani pale chini ya hospitali pale.